Naam, ni siku nyingine tena Jumatatu ya tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2017, na kama ilivyoada baada ya mapumziko ya siku mbili ya mwishoni mwa juma tunarejea katika majukumu yetu ya kila siku, nasi jukumu letu ni kuweza kukujuza wewe kile ambacho kimejiri na kinachoendelea kujiri katika habari. Lakini vile vile kinachoendelea kikubwa ni kuhusiana na fukuto lile la dawa za kulevya. Jina langu ni Ramadhan Ngoda na habari yetu ya kwanza ni kuhusiana na kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya akabidhiwa majina ya watuhumiwa. Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye amemkabidhi majina 97 ya watuhumiwa wa dawa za kulevya kamishna mkuu wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa hizo hapa nchini. Aidha, Makonda amesema kuwa leo usiku kutafanyika msako katika nyumba takriban 200 zikiwemo za wanasiasa. Vilevile Makonda ameagiza mfanyabiashara Chidi Mapenzi akamatwe mara moja. Lakini akizungumza katika mkutano huo, Kamishna Sianga amesema mihimili ya dola inatakiwa kudhibitiana katika hili na orodha ya majaji na mahakimu waliovuruga kesi kwa makusudi inaandaliwa. Nikimnukuu akizungumza, moja kati ya vitu alivyozungumza, Sianga alisema, nami natoa agizo mtu anayeitwa Ayub Mfaume Kiboko akamatwe mara moja kwa mahojiano. Alimaliza hivyo Kamishna Sianga katika mkutano huo wa vita dhidi ya dawa za kulevya. Katika upande wa takwimu, asilimia 80 ya wachangiaji zaidi ya 50,000 wenyewe wanahoji kwa nini hajataja majina ya awamu hii ya tatu, na asilimia 20 wanampongeza alivyokabidhi majina, kwani sasa sheria itafuata mkondo wake. Tukielekea kwa upande wa maoni ya wadau, tukianza naye wazo langu anasema kwamba angewataja tu, kilichomfanya asiwataje ni nini? Kawataja wanyonge wake, anawaogopa, kawaogopa manyangumi. Wakati Grace Moshi anasema na ajira watoe, kama vijana wana maisha magumu waamue nini zaidi ya kujiingiza kwenye biashara hizo. Hayo ni maoni ya wadau wetu. Lakini tukielekea kunako habari yetu ya pili ni kuhusiana na Nape Nnauye atupilie mbali agizo ama zuio la TCRA kuhusu TV za mitandaoni, ikiwa ni siku chache baada ya mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA kudaiwa kuzuia uendeshaji wa runinga za mitandaoni, yani online TV. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Nape Nnauye ametengua zuio hilo. Nikimnukuu hapa anasema mpaka kanuni zitakapokamilika ndipo tutakapokaa na wadau tuzungumze namna ya kuendesha hizo online content zote. Hakuna sababu ya kuharakisha kwenda kuwafungia watu bila kuwa na sheria au kanuni ambazo zinalielezea jambo lenyewe. Mwisho wa kumnukuu Waziri Nape. Na twende kuangalie kwa upande wa takwimu, asilimia 65 ya wachangiaji zaidi ya 6,500 wenyewe wanashangaa TCRA kuchukua hatua bila kumshirikisha Waziri Nape, na asilimia 35 wanampongeza waziri kwa kuwa mtetezi wa watu hasa vijana wanaoendesha runinga za mtandaoni. Maoni ya wadau ndiyo yanayofuata hapa, tukianza naye Super Women 2 anasema naona Nape amebadilika kwa sasa, naanza kumpenda. Big up mkuu, vijana wangekula wapi? Walitaka tu kurudisha nyuma maendeleo ya vijana. Asante. Ndivyo anavyomalizia hivyo. Salary Slip anasema ina maana hakushirikishwa au hakupewa taarifa na TCRA juu ya kusudio hilo, yasije yakawa ya muhongo na TANESCO. Ndivyo anavyosema hivyo Salary Slip. Twende kwa majirani zetu nchini Kenya ambapo mahakama ya wahukumu viongozi wa umoja wa madaktari mwezi mmoja jela. Mahakama ya huko nchini Kenya imehukumu viongozi wa umoja wa madaktari kifungo cha mwaka mmoja jela, kumradhi, kwa kushindwa kufikia mwafaka wa kumaliza mgomo wa madaktari kama walivyoamriwa. Viongozi hao walipelekwa mahakama ya Mlimani mapema asubuhi ya leo na Jaji Helen Wasilwa aliahirisha kifungo chao na kuwapa sharti la kusimamisha migomo hiyo, lakini jitihada zao hazikuzaa matunda, kwani madaktari hao walikataa ofa ya serikali na kusema kuwa haijafika kiasi walichotaka. Tukaangalie kwa upande wa takwimu ambapo maoni ni zaidi ya 3,000 na asilimia 90 wanatafsiri kitendo hiki kuwa ni cha uonevu, wakati asilimia 10 wanasema madaktari wapewe wanachotaka kwani wanaumia kutokana na mgomo ni wananchi. Tukaangalia kwa upande wa maoni ya wadau kuhusiana na habari hii. Zuri anasema yani mgomo ufanywe na wengi, lakini hao ndio wachukue mzigo wa wengine, naona wanaonewa. Wakati Queen V anasema kwa nini wasiwape hao madaktari wanachokitaka? Huu mgomo unawatesa wananchi. Ndivyo anavyomalizia hivyo na ndivyo anavyotufikisha tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Nikwambie tu kwamba baada ya Jamii Leo ya leo tutakuwa tunakwenda katika msimu wa mapumziko mafupi, kisha tutarejea tukiwa na nguvu mpya ya kuweza kukujuza kile ambacho kinajiri kila siku katika Anga mbali mbali. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda, nikusihi tu kwamba usiache kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika tu JamiiForums. Kesho ni Valentine Day, lakini inavyosemekana wanaume wamegoma na wanakwenda kuangalia ligi ya mabingwa barani Ulaya. Jumatatu njema.